Msanii mkongwe kutoka kwenye game ya Bongo Flava Ray C, ambaye amekuwa kwenye game ya muziki kwa kipindi kirefu na kufanya vizuri na ngoma zake kibao na hadi sasa bado anatamba. Ukimzungumzia Ray C hauwezi kuacha kutaja maisha yake ya kimapenzi, ambapo kwa kipindi cha nyuma watu wengi walizidi kumfahamu baada ya kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Mwisho Mwampamba na baadaye kuachana na kuanza maisha ya kimapenzi mapya na star wa muziki wa hip hop Lord Eyez, na baadaye pia kuachana. Ila leo kupitia Instagram account yake kaamua kuomba ombi kwa Rais John Pombe Magufuli kuhusiana na mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke na kumtaka rais alete sheria kama ya Rais Sultan Qaboos kutokea Oman, ambapo kwenye nchi hiyo hakuna mahusiano ya kimapenzi kati ya mwanaume na mwanamke mpaka wafunge ndoa. Na ameandika caption inayosema, mzee, mimi nina shida moja. Hawa wanaume hapa nchini wanajifanya wajuaji sana. Ombi langu la mwaka huu kwako ni hili. Naomba upitishe sheria kama ya Sultan Qaboos wa Oman, hakuna mahusiano ya kimapenzi kati ya mwanamke na mwanaume mpaka wafunge ndoa. Na yeyote atakayekutwa na mwanamke iwe hotelini, guest house, bila cheti cha ndoa, wapelekwe wote Segerea. Nadhani itasaidia sana wanawake wengi kuolewa badala ya kuwa manungaembe. Utakuwa umewanyoosha kisawasawa hawa wanaume zetu, tutaheshimiana. Aka hashtag nilivyoamka leo, atakayeongea upupu na mpa block. So kutokana na caption aliyoiandika Ray C kupitia Instagram account yake, je, ni kutokana na previous relationship zake alizozipitia au kuna lolote limemkuta kwenye mahusiano yake? Unaweza uka drop comment yako hapo chini. Kwa stories na updates kama hizi, endelea tu kukaa karibu na AyoTV, na nikukumbushe tu kwamba kwenye Facebook, Instagram na Snapchat jina ni moja tu la Millard Ayo, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo, na tembelea website yetu millardayo.com, bila kusahau Twitter page yetu ni AyoTV. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.